Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Zari ameingia mkenge bwana, watu wameweza kumshushia vitu vizito vizito, na hii inaashiria kabisa kwamba mashabiki wa Konde Gang wameweza kukasirishwa na kitendo cha bidada Zari kuwa upande wa mumewe Diamond kwa kile kilichotokea, kwa sababu tunaona Harmonize ameweza kusema kwamba milioni 500 ni nyingi sana, milioni 600 ni nyingi sana ambazo alimpa Diamond. Na hii ukiangalia kabisa kwamba Diamond ndiye alimtoa Harmonize, lakini katika mambo ya kuvunja mkataba tunaona Diamond alikuwa tayari ameshalipwa hela zote, lakini mwisho wa siku alikuwa hataki kabisa kusaini katika kusaini karatasi ya kuweza kuterminate mkataba, au sio? Sasa kuna posti moja bwana imeweza kutokea katika peji ya Team Zari ambapo kimeweza kuumana huko, ambapo tunaona kama Zari ameingia katika balaa zito. Unaambiwa kwamba kitu kilichotokea ni kwamba tunaona kabisa kwamba kuna post ambayo imeweza kupostiwa kupitia ukurasa wa Team Zari kumhusu Harmonize, na hii inaashiria kabisa kwamba waliweza kuzungumzia kuhusiana na issue hii ya Harmonize. Mmoja anasema kwamba kama ni suala la msaada, nakumbuka hata Zari alishiriki kununua furniture na vitu vingi vilivyomalizia ile nyumba ya Madale, akijua ataishi na Mondi, lakini ile familia wasivyo na shukrani ulimzunguka Zari na kumpa maumivu yasiyoelezeka. Nakumbuka Mondi alivyokuwa anazungumza bila aibu kuwa alimpiga Zari matukio na bado akawaaminisha maasidi wa Zari kuwa angeweza kuuza nyumba ya South Africa, na kampeni ilianza ikiongozwa na Mange ya Zari toka kwa nyumba yetu. Hiyo kampeni, kuna kampeni fulani ambayo ilikuwa sio nzuri, kampeni ambayo ilisema kabisa kwamba Zari toka kwenye nyumba yetu South Africa. Mahaters walicheka wakashangilia na Mondi akajiona mshindi. So kwa hili la Konde kumsema ni malipo kwa Mondi, kumsema Konde kumsema ni malipo kwa Mondi, kwani Mondi akitaka lake limwendee, aogopagi kumdhalilisha yoyote. Timu Zari msirubunike, na Mondi karudi kwa Zari, msimamie ukweli. Konde kamkomesha kabisa Mondi, aache kujikuta ye ndo wa kwanza kumshika mtu mkono. Kumbuka hata yeye alishikwa na Ruge, ila baadaye alimkwepa kwa sababu ya maslahi yake. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ukiachilia mbali na issue nzima ya Harmonize kusaidiwa na Diamond Platnumz, au sio, na kuweza kutolewa kimuziki kipindi hicho, lakini inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize waliweza kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku tunaona kabisa kwamba Diamond mwisho wa siku mambo yamezidi kuwa magumu. Sasa tunaona ugomvi wao Diamond pamoja na Harmonize kuhusiana na mambo ya mkataba, lakini ni kwamba Harmonize alitoboa siri kwamba Diamond hakutaka kabisa afanikiwe, lakini kingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Diamond alikuwa anataka Harmonize asiondoke pale WCB, aendelee kuwa pale kwa sababu aliweza kumsaidia, au sio? Sasa mmoja anasema kwamba tatizo bia tamu ndio dawa yao hao WCB, au sio? Kwa hiyo tunaona the way ambapo tunaona Diamond sasa hivi yuko njiani kuelekea pale Tanzania baada ya issue tunaona mmoja amesema kwamba asirubunike, au sio? Ni Zari asirubunike kwa ajili ya Diamond labda kuweza kumfanyia kitu kibaya Harmonize na vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna comment moja akasema hivi, tusimtetee Diamond kwa sababu wako good na terms na Zari. Diamond kazingua, au sio? Yaani tusimtetee Diamond kwa sababu yuko vizuri na team Zari na pamoja na Zari mwenyewe.
Sasa Team Zari wakamjibu na kusema kwamba sweetheart, sio kama sijui au nimesahau mabaya ya Domo. Na issue ya Zari na Domo walishaombana msamaha dia. Kwa sasa wanalea watoto wao vizuri tu na ndio tunachokitaka. Na hata akirudia shobo zake sawa tu, ila akileta ujinga kwa watoto patachimbika, au sio? Mwingine akasema atarudia tu, anaishi kwa kiki na Zari ni kiki. Akiona anapotea anatafuta kiki. Alimkana baba yake, itakuwa Zari wetu. Akiona kafifia atatuambia hata ni sio mwana ili ya trend, mark my words, mshenzi haswa huyo. Akisema kabisa kwamba Zari naye pia asipofanya masiara basi Diamond anaweza kumpiga chini na pia kila kitu kika ovyo. Mwingine anasema kwamba hawezi kurudia tena ujinga kwa Zari. Niamini mimi. Tuhesabu miaka kuanzia leo na tutunze hizi comment. Konde keshamuweka sawa na Zari, alimjibu ile siku kuwa akifungua mdomo atatafuta pa kujificha. Monde anajua siku Zari akiongea kama Konde basi ndio utakuwa mwisho wake. Hapo hata jaribu kabisa. Ile interview ndio ilikuwa mara ya mwisho kuongea ujinga kuhusu Zari. Harudi tena nakwambia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanajipa moyo kwamba Diamond hawezi kufanya ujinga, lakini Diamond siku akija kubadilika mambo yatakuwa ni magumu, au sio? Haya. Mwingine sema hebu usikurupuke, nenda YouTube uone interview yote ya Harmonize ndio utaelewa vizuri. Milioni 600 ni za mikopo aliyopewa kwa dhamana na bado alikuwa hawataki kumpa termination contract. Mwaka Magufuli aliingilia. Kwa maana yake ni kwamba bila Magufuli basi ngoma ingekuwa ni ngumu kweli kweli kwa Harmonize. Kwa hiyo ndio maana akawa analalamika kwamba milioni 600 sio ndogo, milioni 600 ni nyingi sana, au sio? Kwa hiyo asifanye ujinga kama huo. Mwingine anasema kwamba kama ni swala la msaada ndio huyo huyo ambapo iliweza kuscreenshotiwa na vitu kama hivyo. Haya, mwingine sema kwamba bati hukusemea Zari mabaya. Hakusemea Zari mabaya. Mwingine anasema kwamba Domo ana roho mbaya sana. Nakumbuka alivyomzalilisha Zari wa watu na kusema usimwamini mwanamke, watu wakamwataki Zari. Kumbe Zari alikuwa shemeji ya kwenye swimming pool. Haya, mwingine anasema kwamba hasa mjomba Chumali aliongea kibaya kipi? Si alielezea sababu ya yeye kukataa self, na angekubali angesema anataka kiki binadamu bwana. Eti namtetea Mondi kisa yupo vizuri na Mama T. Mwingine akasema kwamba Hamo jana hakusema Zari vibaya, ila niligundua dai ni na salamu roho mbaya sana, au sio? Kwa hiyo hata ile selfie ambayo alikataa kwa Zari, alikataa kwa sababu Zari angendapo akimposti basi ingekuwa ni bifu kweli kweli. Anasema but Papa is capable of anything. He is the same. Alitoka South Africa akaja TZ akalize mtanzaje mama ndiye akakataa kukua video vixen, ukasema amededicate wimbo kwa mpenzi wa zamani, Drama King. Kwamba baada ya Tanasha kukataa kuwa video vixen basi ndio hivyo tena. Mwingine I feel Jeshi had the right to react, he is human. Diamond proved Harmonize through the nasty post he made concerning Hamo that he is spreading games everywhere that was not right, especially for grown ups. Hamo has kept quiet for a long time out of respect, but Diamond started talking advantage of that and abusing Jeshi. Diamond went to South Africa for peace of mind and kudos and he's being a good father. Hamo never intended to disrespect Diamond, but Diamond na crew kept rubbishing Konde as works to the point that Diamond followed him to USA for the tour. Diamond is not that of a good guy. It's high time they sorted out the score and they started making good music. Jeshi is good plug, especially that he gets things done that should be an advantage for both. Imagine if those two went for that tour. Diamond has the name, but Jeshi knows how to bring numbers. He has influencer for sure. Hapa akasema kwamba mimi nafikiria Jeshi yuko vizuri na ni binadamu, na Diamond ameweza kuhakikisha kwamba Harmonize anamsema vibaya kupitia zile posti na vitu kama hivyo, na tunaona hata watu wake wa karibu wamekuwa wakimsema vibaya. Lakini kingine kwamba Harmonize alikuwa anatafuta two piece na Diamond, au sio? Lakini kingine ni kwamba hata tour ya Harmonize kuelekea kule Marekani, na Diamond pia akaanzisha kwake. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.